Mungu anatamani tuzidi kujifunza maajabu yake na tuweze kutambua yeye ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hivyo katika historia hiyo nimekuwa na shangaa kupitia hii dira ya kuaminika maandiko matakatifu. Nimesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kinaeleza Mungu akaona hapana, maovu yamezidi. Kwa nini yamezidi? Akamwambia Nuhu, Nuhu, wahubiri watu waambie waache maovu yao. Nuhu akahubiri kwa takriban miaka 120 akiwahubiri watu akiwaambia Mungu kaniagiza tuache maovu. Watu wakasema hapana, Nuhu unataka kutudanganya wewe Nuhu, kwamba Mungu amenena na wewe Nuhu wewe. Wakakataa. Nuhu hakuchoka. Miaka 120 Nuhu akazidi kuhubiri, hakuogopa. Nuhu akasema jamani, tuache maovu. Mungu sasa anataka turudi katika misingi. Mungu anataka turudi mahali ambako tumetoka, tumrudie yeye. Watu wakakataa. Na hivyo Mungu akamwambia Nuhu, basi kwa sababu nimetoa muda mrefu watu waweze kubadilika, waache maovu yao, wamekataa. Mungu akasema sasa nitaigarikisha nchi. Bwana ni mwema. Watu wa Iziwa, natamani tuamini maneno kutoka katika Dira ya Kuaminika kwa takribani majuma mawili. Kwa takribani majuma haya mawili, natamani nisisema maneno yangu. Natamani dokta anaposimama maelezo atakayoyatoa yasiwe maneno ya kubuni. Naamini Mungu atamtumia, atasema kama kweli ilivyo. Bwana ni mwema. Lakini pia katika kaya na familia atakaposimama madam pia naye atasema kama kweli ilivyo. Mimi pia kupitia Dira ya Kuaminika maandiko matakatifu tutaenda kuangalia kile ambacho Mungu anahitaji tukifanye, kile ambacho Mungu ameelekeza katika siku hizi tunazoishi, na wengi tumesema na tumejua kwamba ni siku za mwisho. Tumejua kutoka wapi? Hatujajua kutoka kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari vinaripoti matukio mengi kila siku kwamba kuna maasi yameongezeka, vita, njaa na namna nyingi ambazo tunaweza tukazieleza. Lakini sitaki kuamini kwamba vyombo vya habari hivi kwamba ndio vinatuambia kwamba siku zimebadilika, maovu yamezidi, yamekithiri. Ukisoma maandiko matakatifu, Dira ya Kuaminika, Biblia takatifu imeeleza vizuri kwamba kipindi tulichopo ni kipindi kibaya, maasi yataongezeka, vingi vitatokea, njaa, vilio, matetemeko, matetesi ya vita na vingi ambavyo yameeleza hivyo kupitia Dira ya Kuaminika ambayo ukisoma katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 18, Mungu mwenyewe alianzisha maandiko matakatifu takribani miaka 2500 baada ya uumbaji wa mbingu na nchi Mungu aliofanya. Tutaenda nao kujifunza, tutaenda kujifunza vizuri. Baada ya miaka 2500 baada ya uumbaji, Mungu mwenyewe akaanzisha maandiko matakatifu. Na kabla ya hiyo miaka watu walirithishana maneno kwamba Adamu alifundisha watoto wake kwamba Mungu anataka tufanye hivi na hivi na vile, na watu wakafata. Na hivyo dhambi ikazidi, dhambi ikazidi kwa sababu ya uasi. Nao tutaenda kujifunza zaidi katika majuma haya 10, katika majuma haya mawili tutaenda kujifunza dhambi baada ya kuzidi, wanadamu wakaanza kupoteza kumbukumbu, na Mungu hakutaka watu wamsahau. Hivyo ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 31 fungu la 18, Mungu kupitia chanda chake mwenyewe akaandika, akawa wa kwanza kabisa kupitia mtumishi wake Musa, akamwambia Musa, tengeneza mbao mbili hivi za mawe na mimi nitaandika kwa chanda changu mwenyewe. Mungu akaanza kuandika, na hivyo kupitia watumishi wa Mungu unaweza ukajiuliza, oh, kuna wengine wametokea wanasema hapana, haya maandiko matakatifu sio, ni maneno ya watu ya kubuniwa, ya kutungwa. Lakini Bwana ni mwema wakati wote.
Bwana ni mwema.
Watu wa Iziwa, jioni hii ya leo natamani tuelewe hili tukiwa Tunaendelea kujifunza. Natamani hiki kiwe ni kiini, natamani huu uwe msingi siku ya leo. Tutambue kwamba maandiko matakatifu kama Biblia ambayo ni dira ya kuaminika imeandika ukweli ambao shetani kwa namna moja ama nyingine akijua ni ukweli anataka kutupotosha, na sisi tuinukie kama kile kizazi cha Mwanzo sura ya 6 kama nilivyokieleza kwamba tupotee, na hivyo huenda Iziwa ndio maana ikawa na neno kuu la mlango ulioachwa wazi. Katika zama hizo zote kama tulivyoona kipindi cha Nuhu, Mungu aliacha mlango wazi, lakini watu hawakukubali kuingia, watu hawakukubali kumtii Nuhu, na hivyo hatimaye gharika ilifika ikawagharikisha. Lakini pia ukisoma Biblia utaona kisa cha Sodoma na Gomora. Mungu kupitia mtumishi wake Ibrahimu anauliza Mungu, ukikuta watu 50 Sodoma na Gomora utaangamiza? Mungu akasema hapana, sitaangamiza. Ukikuta 30 akasema hapana, sitaangamiza. Mungu akaendelea kuuliza Ibrahimu, Mungu, ukikuta watu 20 Sodoma na Gomora wanaokucha wewe utaangamiza mji? Akasema hapana, nawapenda watu wangu, siwezi kuangamiza. Mungu anatupenda. Akasema hapana, nikikuta watu tu kama wenye haki 20 sitaangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Ibrahim naye ukisoma katika Dira ya Kuaminika maandiko matakatifu Biblia inaeleza, akaendelea akasema, hivi kweli Sodoma na Gomora wanaweza wakapatikana 20? Akasema hebu ngoja sasa Mungu, nakuuliza mara ya mwisho utanijibu, na ukinijibu sitakuuliza tena. Akamuuliza Mungu, ukikuta kuna watu 10 tu, 10 ambao wana haki katika mji huu wa Sodoma na Gomora utauangamiza? Mungu akasema hapana, sitaangamiza. Bwana ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Iziwa 2022,
Mlango ulioachwa wazi.
Mlango ulioachwa wazi.
Iziwa 2022.
Amina. Mungu akasema sitaangamiza, hata nikikuta watu 10 sitaangamiza. Lakini cha ajabu, malaika hawa ambao wametoka mbinguni baada ya kufika katika mji wa Sodoma na Gomora wakashangaa, kumbe mwenye haki ambaye alipata tu kibali machoni pa Mungu alikuwa ni Lutu peke yake, na hivyo kupitia yeye familia yake pia na yenyewe ikapata neema kwa Mungu. Ila mwenye haki kama ilivyokuwa kwa Nuhu, Nuhu peke yake alipata kibali tu machoni pa Mungu, na kwa Lutu vivyo hivyo, Mungu akaona Lutu tu, lakini kwa neema akasema na familia yake. Mji wa Sodoma na Gomora ukaangamizwa. Bwana ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Watu wanaweza wakasema hapana. Natamani leo tuelewe hili kwamba maandiko matakatifu yatakuwa kiongozi wetu katika mikutano hii yote kwa takriban majuma haya mawili. Na mtu anaweza akasema hapana, hapana, haya ni maneno ya watu. Watu wengine wanasema ni maneno ya wazungu, kwamba waliandika wazungu ili waweze kulainisha mioyo ya Waafrika ili waweze kuwatawala. Jioni ya leo Mungu mwenyewe anasema hapana, maandiko matakatifu ni neno langu nalo litadumu milele. Bwana ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Kitabu cha Petro wa pili sura ile ya kwanza, soma mstari wa 20 na 21. Maandiko matakatifu tutazidi kujifunza. Ukisoma hapo yanasema hakuna mahali popote ambapo unabii ulikuja kwa mapenzi ya wanadamu. Hapana, maandiko yanasema hapana, sio wazungu ambao waliandika maandiko matakatifu kwa mapenzi yao, sio Waarabu ambao huenda tunaweza tukasema kwa sababu wameendelea, kwa sababu labda walitangulia kusoma, kwa sababu labda walitangulia kujua kuandika andika kwenye vikaratasi, ndio maana wakaandika ili waweze kutulainisha mioyo yetu, waweze kututawala. Mungu anasema hapana. Kupitia kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 na 21 anasema maandiko hayakuja popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na hivyo hakuna mwanadamu yeyote, kwa sababu hayakuandikwa kwa msaada wa mwanadamu, kwa sababu hayakuandikwa kwa akili za mwanadamu, hivyo hayapaswi Kutafsiriwa kama mtu tu yoyote anavyopenda, kwamba niweze kusimama hapa mbele niseme hili fungu linasema hivi na hivi kwa maneno yangu. Biblia inajieleza yenyewe, Biblia inajieleza yenyewe. Mahali fulani tunaweza tukasema Mungu alitumia njia gani sasa kuambia watu? Mungu tunajua ni mtakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 46:23 utaona kisa cha Yakobo akiwa anamkimbia kaka yake, na Mungu kupitia ndoto akamtokea akamwambia usiogope, na hivyo jina lako litabadilika, hautaitwa Yakobo, wewe hautaitwa Yakobo. Yakobo maana yake ni mlaghai. Kwa hiyo wewe hautakuwa tena mlaghai, ila utaitwa Israel. Akapatiwa jina kubwa, na hivyo Mungu kupitia ndoto alinena na watu wake, akawaambia mambo ambayo yatatokea katika jamii zao, mambo ambayo ni ya muhimu. Na hivyo watu wa Iziwa, mwaka huu tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, na tena ikiwa ni kipindi cha mvua, kwa mbaraka wa Mungu, mahali fulani inaweza ikawa ni kama kitu cha ajabu, huenda sio kawaida watu wa Iziwa kushuhudia mikutano kama hii kipindi hiki cha mvua. Na watu wa Iziwa, Mungu katubariki, ni wachapakazi. Watu wa Iziwa, Mungu katubariki, tuna ardhi, ni wakulima. Tukasema mikutano hii mbona imekuja mwezi kama huu wa 12, tena ni kipindi cha mvua, tunalima mazao. Oh, Bwana ni mwema wakati wote. Iziwa 2022,
Mlango ulioachwa wazi.
mlango ulioachwa wazi.
Iziwa 2022.
Mungu ametamani kufungua mlango tena Iziwa. Sio kwamba watu wa Iziwa ni wapagani, hapana. Watu wa Iziwa sio wapagani. Watu wa Iziwa sio kwamba hawamjui Mungu. Watu wa Iziwa sio kwamba hawana elimu ya maandiko, lakini Mungu anatamani, tukiwa tunaelekea kabisa mwishoni mwa kufunga mwaka wetu huu wa 2022, kutukumbusha maneno yake. Huenda kwa namna moja ama nyingine tumeyasahau, huenda kwa namna moja ama nyingine tumejifunza huko nyuma, lakini tumekuwa tukiatilia mashaka. Huenda kwa namna moja ama nyingine tumejifunza tayari, lakini tukasema hapana, ni uongo, sio kweli. Mungu anatamani tunapoelekea kufunga huu mwaka wa 2022 Iziwa, Mungu anatamani, na hivyo ameacha mlango wazi kwa watu wa Iziwa. Mlango huu umeachwa wazi ili tuweze kumwelewa Mungu. Mlango huu umeachwa wazi ili tuweze kujifunza tabia ya Mungu. Mlango huu umeachwa wazi tuweze kujua ni kipindi gani tunaishi kama miongoni na sehemu ya wakazi wa dunia hii, ni kipindi gani tunaishi sisi kama wanadamu katika ulimwengu huu, na yapi tufanye katika kipindi hiki. Kwa hivyo nipende kuwakaribisha zaidi, tutaendelea kujifunza watu wa Iziwa katika mikutano yetu hii ambayo itaendelea kwa takriban majuma mawili, na Bwana atajitwalia utukufu. Na Yesu mwenyewe ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 24 fungu la 33 anasema maneno yangu yatadumu milele. Anasema nchi na mbingu yaweza kupita. Yesu mwenyewe anasema nchi na mbingu vyaweza kupita, lakini hata yodi moja wala nukta moja tu ya maandiko yake matakatifu ambayo ndiyo dira ya kuaminika haitapita milele, bali itadumu. Kwa nini watu wa Iziwa? Kwa neema ya Mungu, katika majuma haya mawili tusitamani kujua, tusitamani kujifunza yale yanayopatikana katika dira hii ya kuaminika, maandiko matakatifu ya Mungu. Niwakaribisha watu wa Iziwa katika majuma haya mawili, tuendelee kukaribia, tupange ratiba zetu vizuri, kwa neema ya Mungu atuongoze, tukaribishane sote. Hii haibagui dini, hii haibagui kabila. Neno la Mungu ni la wote, halibagui rangi. Weusi wote tunakaribishwa, weupe, kama kuna wazungu wanakaribishwa, ikiwa kuna Waafrika na miongoni mwao ikiwa ni watu wa Iziwa, kwa neema ya Mungu tunakaribishwa.
Bishwa. Bwana ni mwema wakati wote.
Amina. Bwana ni mwema.
Iziwa 2022,
Mlango ulioachwa wazi.
Mlango ulioachwa wazi.
Iziwa 2022.
Yesu pia katika kitabu cha Mathayo 5 sura ya 5 fungu la 18 anasema hapana, hapana. Watu wanaweza wakasema labda neno la Mungu linaweza likapita. Yesu anasema hapana, neno la Mungu haliwezi kupita, na yeye anasema hajaja kubadilisha. Yesu hakuja kubadilisha neno lake, Yesu hakuja kubadili neno lake, lakini amekuja ili yote yatimizwe. Ukisoma kitabu cha Mika kinatabiri vizuri kuzaliwa kwa Yesu. Mika 5 kinatabiri vizuri kuzaliwa kwa Yesu kwamba bikira atachukua mimba, inaeleza vizuri. Na ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 1 fungu la 20 tunaona hata Yusufu naye anapata shida, anasema ngwe nimechumbia Mariamu, lakini Mariamu ana mimba, na mimba kwamba hajakutana na mwanaume. Labda atasimama wakae na familia atuambie, na kama sio wakae na familia basi atasimama daktari atuambie kwamba mimba inawezekana kupatikana bila mwanaume huenda na mwanamke kukutana. Daktari labda siku moja atasimama atuambie. Katika maandiko haya matakatifu yakaeleza vizuri, kumbe mimba hii ilikuwa ni ya Yesu mwenyewe, ambaye tutaendelea kujifunza vizuri katika majuma haya mawili. Tutaendelea kujifunza habari zake za ajabu ambazo zimeshangaza watu wengi, na watu wengi wameachwa midomo wazi. Tafiti nyingi zinafanyika, mambo mengi yanafanyika, ugunduzi, na shetani huenda kutumia binadamu wenye akili zilizochanganyikiwa, ambao wameliacha neno la Mungu, ambao wanataka kutupeleka kuwa na fikra au mitazamo kama ile ya wanadamu walioasi wa kipindi cha Sodoma na Gomora. Kupitia wanadamu, shetani anasema hapana, haya maandiko yatapita tu, yatapita, yatapita, hayatadumu milele. Kwa hiyo ni ya uongo, tusiyafate. Na kwa kweli ukisoma tu mistari fulani fulani humu ndani, kuna tu maneno maneno humu tumeshabadilika tayari. Kusoma kwenye maandiko haya matakatifu kuna tu baadhi ya aya fulani Yesu alitubadilisha, lakini Yesu mwenyewe anasema hapana, sikuja kubadili bali kutimiza yale yote yaliyoandikwa. Na hivyo akaishi maisha ya kibinadamu kutuonesha inavyotupasa sisi pia kama wanadamu kuishi ili tuweze kumpendeza Mungu, kuishi ili tuweze kuwa na amani katika maisha yetu, kuishi hivyo ili tuweze kujitwalia neema na mibaraka. Na hivyo Mungu ameendelea kutupatia neema na mibaraka, miongoni mwao tukiwa ni watu wa Iziwa. Hata kutupatia mvua ni mbaraka wa Mungu. Na hivyo haimaanishi kwamba kitendo cha mkulima kuchukua mbegu na kwenda kuiweka chini ya ardhi kisha ikamea, haimaanishi kwamba mkono wa mkulima ndio umechipusha mche huo. Hapana, ni mibaraka ya Mungu. Iziwa 2022.
Mlango ulioachwa wazi.
Katika maneno hayo yote Mungu anasema yeye sio kigeugeu. Tutaenda kuona katika masomo haya yote ambayo tutaendelea kujifunza, Mungu anasema mimi si kigeugeu kama wanadamu. Soma kitabu cha Hesabu sura ya 23 fungu la 19. Mungu anasema yeye sio kigeugeu. Kwa hivyo akisema hapana, Mungu ni hapana. Mungu akisema ndio ni ndio. Lakini sisi wanadamu leo naweza nikasema nitapita huku, lakini sitapita huko, nikapita huku. Au unaweza ukaniuliza nikasema ni ndio, lakini ikawa ni sio kweli. Mwanadamu huyo huyo wakati fulani tumediriki hata kusimama mbele ya mahakama tukufu, huenda ni ya Tanzania. Wanadamu hao hao tumesimama tukatoa shuhuda za uongo, tukatetea uongo kiasi ambacho kikapelekea wanadamu wenzetu wasiokuwa na hatia wakaingizwa kwenye makosa, wakapelekwa vifungoni, ndugu zetu ambao hawakuwa na makosa. Wanadamu sisi ni waongo.
Wanadamu sisi ni vigeugeu, lakini Mungu anasema mimi sio kigeugeu. Hesabu 23 fungu la 19. Lakini pia anasema wanadamu sisi ndiyo huwa tunayapotosha maandiko yake. Mungu hapotoshi, na tumeona kwamba Mungu yeye sio kigeugeu. Soma kitabu cha Petro wa pili sura ile ya 3 fungu la 16, utaona maneno ya ajabu ambayo ukisoma mwenyewe pale nyumbani. Anasema Petro anawaandikia, anasema kwamba jamani, tuwe makini kusoma nyaraka za Paulo kwa sababu wachache wetu wasiokuwa na hekima wameyapotosha maneno yake. Hivyo haimaanishi kwamba maandiko ya Mungu yanajipinga, lakini kumbe watu wachache ambao huenda katika jamii yetu wanaonekana ni wasomi, watu wachache ambao huenda katika jamii yetu wanaonekana ni watu wenye busara, wanasema hapa tufanye hivi, lakini maandiko